Katika masuala ambayo ametufikia, swali linalosema ni yapi hayo majosho ya wajibu ambayo mtu anatakiwa kuyaoga? Ni yapi hayo majosho au majosho ya lazima kwa mtu kukoga? Majosho ya lazima ni yapi? Swala zuri ni swala la kutaka kujua usafi. Swala la tahara ni muhimu kwa Muislamu, muhimu kwa mwanadamu kuwa msafi. Na kwa kweli katika jambo zima la usafi linatiliwa msisitizo na uzito kwamba tujitoharishe, na hususan tunapokumbwa na yale majosho ya lazima. Kwa hiyo majosho ya lazima ya wajib ni majosho manne. Josho la kwanza ni josho la janaba, ni josho la kuoga mtu anapotokwa na mbegu za uzazi au kwa jina la manii. Maji yale yakimtoka mtu, mtu huyu hatakiwi kufanya ibada yoyote, hatakiwi kufanya mambo yale ambayo tumesema ni ya haramu kuyafanya mpaka atakapokoga josho hili la wajib, ambalo la utaratibu wake ni kuosha kichwa mpaka shingoni, kuosha upande wa kulia, kuosha upande wa kushoto. Kwa hiyo naosha kichwa na shingo mara tatu, upande wa kulia unamwagia maji makopo matatu, halafu upande wa kushoto makopo matatu, kuhakikisha kwamba kila sehemu ya mwili imepata maji, na vile vile hakuna kitu ambacho kinazuia maji kufika katika ngozi. Hakuna kitu. Kama mwanamke ambaye ana madude madude yamejiingiza ambayo yatazuia maji kufika katika kichwa chake, katika ugozi wake, basi atakiwa ayatoe ndipo ajitoharishe. Kama ametia makucha ya bandia pengine ambayo yanazuia maji kuingia katika mwili wake kufika katika kila sehemu, au pengine ametia marangi ambayo yanazuia, yana magamba ambayo yanazuia maji kufika katika mwili wake, basi anatakiwa ayatoe kabla ya kujitoharisha tohara au kabla ya kuoga josho hili la wajib la jana. Hii ni mtihani mkubwa, na kwa hususan ndugu zetu kina mama ambao hujitia mambo ambayo kwa kweli pengine yanazuia pale anapostahiki kujitoharisha, ima kwa kuoga, pengine kwenye kichwa ametia madawa, ametia mambo, halafu anaona tabu kuyaharibu kwa maji. Kwa hiyo anamaliza mambo yake, anamaliza starehe zake, halafu anaenda kuoga bila kuosha kichwa, bila kuhakikisha kwamba maji yameingia katika kichwa na kufika katika kila sehemu ya mwili wake. Josho hili si sawasawa, na mtu huyu atakuwa bado ni mchafu na hataruhusiwa kufanya ibada. Kwa hiyo dada zangu, mama zangu, tuwe makini tunapojitia mapambo yetu katika mwili. Kwa josho la mwanzo miongoni mwa majosho ya wajib ni josho la janaba, na utaratibu wake ni huu na uangalizi wake ni huu. Tuwe makini tunapojitoharisha josho hili kwa wanaume na wanawake, tuhakikishe kwamba mwili wetu hauna kitu ambacho kinazuia maji kufika kwenye ugozi. Una pete na kubana vua, una saa na kubana vua, umetia vitu ambavyo unaona vimefanya magamba, rangi ya mafuta imefanya gamba mwili, ibandue, halafu hapo ukoshe, uhakikishe maji yamefika kwenye ugozi, hapo utakuwa umejitoharisha na janaba. Na josho la pili ni josho la hedhi. Hedhi ni josho linalomhusu mwanamke. Tabaa josho la janaba liko kwa mwanamke na mwanamume. Josho la hedhi ni hili linamhusu mwanamke pale mwanamke anapoingia katika masiku yake na kuona siku yake, kuna hali anakuwa nayo, huwa anatokwa na damu ima kwa muda wa siku 3 au siku 7 au siku 10, haizidi hapo, kuanzia siku 3, 7 au 10. Hii ni hali ambayo inamkuta mwanamke katika kila mwezi katika maisha yake, ni hali ya mwanamke, na taba ni nadiran sana, na sijui kama yupo isipokuwa Bibi Fatima Zahra salatullahi wasalamuhu alaiha, mwanamke ambaye hakuwahi kupata kuona damu au kuingia katika siku zake, kupata ile hali ya mwezi. Taban hali hii ni ya kijinsi, ni ya kimaumbile kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke anapomaliza Hali hii anatakiwa ajitoharishe josho la wajib ambalo utaratibu wake ni kama ule tuliosema katika josho la janaba, kuosha, kuoga kwa utaratibu, na lazima achunge yale masharti ambayo yanatakikana katika josho la janaba, kwamba kuwe hakuna kizuizi ambacho kinazuia maji kufika katika mwili wake, katika ngozi yake. Ahakikishe kwamba mwili uko wazi, na kama kwenye kichwa kuna vitu ambavyo vinazuia viondoe, hapo ajitoharishe. Hili josho la hedhi. Lakini vile vile josho la nifas, pale mwanamke anapomaliza kujifungua. Taban mwanamke akijifungua tu, akimaliza kuzaa, baada ya siku 1 mpaka siku 10, baada ya siku 10 anatakiwa ajitoharishe, akoge, kwamba damu hii ya nifas inatakiwa ajitoharishe nayo, akoge, awe tohara, awe msafi kwa utaratibu huu. Hili ni josho la tatu la wajib. Lakini josho la nne ni josho la maiti, kumuosha maiti. Hili ni josho la wajib, vile vile lina utaratibu wake ambao utazungumzwa katika masuala yanayomuhusu maiti, lakini nalo ni josho la wajib ambalo anatakiwa aoshwe maiti na lina utaratibu mzuri na mpangilio maalum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.